Alhamdulillah umerudi. Chagamba leo wamesafisha uwanja.
Leo wamesafisha uwanja.
Subiri kesho.
Yaani leo ukimaliza Yanga.
Chagamba, subiri kesho. Mbali anatali kwa karibu.
Ndio.
Sasa alikuwa anachokifanya leo Lameck Lawi anaenda kucheza na Chama kama chandimu. Yaani hapa. Hicho ndo Yanga.
Lakini cha kushangaza Miraji,
Alafu ndio unakuja timia hospitali pole. Mimi ukitaka pole na wewe lako nilitoboe. Nikutane na Azam. Yaani nikate kile kidomodomo kwa sababu kuna mashabiki samjo samjo wanajifanya wanalia kama Azamu yao.
umalizae naye.
Haya sasa waogelee pale Nungu warudi huku.
Yaani kama
Pale kazingua. Kwa sababu Chagamba tunakubali kweli Libasse alimgusa, si ndio?
alifanyia fujo.
Lakini Faisali kwa ukubwa wa Faisali, mbona kwani Chagamba sisi Unguja tulishinda goli ngapi?
Lini? Lini?
Fainali na Yanga.
Moja.
Sasa unastuka vipi leo sisi kushinda moja?
Kweli
Unakataaje? Ni kweli Libasse kamgusa, hatujui pale alipomgusa Libasse alimfinya au alimpiga Snake Bank Shadow?
kama au alikuwa anamvuta.
Ehe, au alimpiga Drunken Master, anaunganisha, si ndio? Sasa mechi hiyo imeisha, wakubali.
Yaani hautaki kuona wanaposti.
Ehe, wakubali. Sitaki wana waposti vipande. Wakiposti fakulia, mmoja kaokote.
Okota. Na kuna tukio moja ambalo alifanya hivyo hivyo, Ture akampush akadondokea ndani ya box.
Ndio. Ndio.
Ile ilikuwa faulu au sio faulu?
Ile ni faulo ila ni nje.
Ilikuwa Lwanga, mtu ambaye alifunga goli Kigoma, aliposti picha akiwa anakabwa na Faisal Salum ile mechi ya Kigoma, halafu akasema kila laheri mnyama.
Ili tofauti. Alafu sisi tulijipanga yoyote anayekuja finali sisi tunaruka naye.
Ndio.
Sisi hatuchagui.
Ndio.
Ndio maana mmoja ganganga. Sawa, huyu ndio umemsakizia, mlete. Hatua mwisho kajibaka mwenyewe.
Kama ukisikia sauti hii popote ulipo, tambua ya kwamba Simba na Yanga wamegawana mitaa, mmoja ameondoka na FA, mmoja ameondoka na ligi kuu. Ni rasmi kabisa ya kwamba mnyama anaondoka na kombe la FA kutoka kule Gombani, Pemba, Zanzibar. Na huyo unayemwona mbele hapo ni Miraji mara moja aliyekwambia kwamba kama akilibeba kombe la FA kuna mitaa watakaoenda kushinda ndani ya siku mbili, kwa sababu wana kibali cha kushinda hapo. Usisahau ya kwamba leo hii Young Africa anamalizia paredi yake hapa jijini Dar es Salaam, lakini Simba amelibeba kombe kutoka kule alikokuwa. Lakini sisahau kuambia kwamba tunawezesha na baba ya kubeti KingBet, ambao hawa wanakurudishia mara 150 ya dau lako iwapo ni timu moja tu ndio utakaochana mkeka wako. Wao wanakwambia kwamba unatakiwa ubeti na ushinde kifalme. Tuko pia na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Fika pale upate mazoezi tiba kupitia huduma ya sauna ama masaji, scrub pamoja na stima. Hawa wanapatikana pale Tabata Kinyerezi, wasiliana nao wao na moja kwa moja watakupa huduma zote ambazo unazihitaji. E bwana, tuko na Miraji mara moja hapa, na usisahau ya kwamba tunawezesha pia na Twende Ride, ambapo hapa Twende Ride inakupa usafiri nafuu, haraka na salama zaidi, na usisahau kwamba hivi sasa wanapatikana Morogoro pia Dodoma, utawapata Twende Ride, ambao hao ukihitaji kujiunga nao unatakiwa wewe download application yao inayoitwa Twende Ride kutoka App Store ama Play Store. Mara baada ya hapo unatakiwa ujisajili kwa kupitia namba yako ya simu, na hapo utaweza kukwambia kwamba ni usafiri rahisi, salama na nafuu zaidi. Taarifa kutoka Gombani zinasema ya kwamba mnyama Simba sasa amelinyanyua kombe ambao mara ya mwisho alichukulia Kigoma baada ya kumpiga Young Africa ni mtani wake goli 1-0. Na kitu ambacho kimenifurahisha leo Miraji, wakati mnacheza masaa mawili kabla ya nyie kucheza, Tadeo Lwanga, mtu ambaye alifunga goli Kigoma, aliposti picha akiwa anakabwa na Faisal Salum ile mechi ya Kigoma, halafu akasema kila la heri mnyama. Imekuwa heri kwenu Miraji, hatimaye mmelinyanyua kwa yule yule Faisal akiwa timu pinzani ama timu tofauti na ile ambayo mlichukua 2021. Miraji leo watakukoma.
Yaani sio leo.
No.
Kesho ndo atanikoma Mwenyezi Mungu yake na mcha salama na afya njema.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba paredi imeanzia hapa.
Chagamba, yaani mimi kila ukiniona washa maiki, washa kamera twende.
Tuondoke. Hii hatari.
Yaani vyombo tu vitadondoka.
Miraji uliahidi.
Chagamba. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Limerudi kombe moja.
Chagamba, mdogo mdogo ndio mwendo.
Ndio.
Ni ngumu Chagamba, ni ngumu sana Chagamba. Chanelewa?
Ndio.
Msimu huu Chagamba kuchukua kombe mbele ya Yanga, kuchukua kombe mbele ya Azamu.
Kuchukua kombe mbele ya Yanga na Azam. Ukimaanisha
Chagamba tumechukua muungano, tumemfunga nani?
Yanga Young Africa tumemfunga pale.
Haya, Chagamba tumechukua CRDB leo tumemfunga nani?
Azam FC.
Chagamba sio masiala, ni Steve Barker. Chagamba, ujio wa Steve Barker umekuja kuleta utulivu kwenye bahari yetu.
Umebadilisha Simba.
Alhamdulillah, usajili wa dirisha dogo Chagamba tumeona matokeo, ushanelewa, viongozi kwenye kuungana tunaona matokeo.
Ndio.
Chagamba ni kitu ambacho cha kujivunia Chagamba, benchi la ufundi Chagamba, Liwepo, viongozi wazidi kupatana, wachezaji wazidi kupambana.
Ndio.
Kikubwa Chagamba, utawala wetu. Ushanaelewa, kutoka dirisha dogo kuja dirisha kubwa. Chagamba alhamdulillah umerudi. Chagamba leo wamesafisha uwanja.
Leo wamesafisha uwanja.
Subiri kesho.
Yaani leo ukimaisha Yanga.
Chagamba, subiri kesho. Watu wanataka kuona vitu vya international. So wanataka kuona vitu vya kimataifa.
Paredi za kimataifa.
Si unataka kujua kama sisi pale kibali cha Jangwani tumepewa siku ngapi? Subiri tomorrow.
Miraji, tuzungumze dakika 90 ambazo zimewasababisha Azam akapoteza kombe, ninyi mkaondoka na kombe.
Ndio.
Azam tuliona leo ni tofauti na Azam mliocheza nao nyie michezo miwili ya ligi, ni tofauti na Azam tuliocheza na Yanga michezo mitatu, miwili ya ligi kuu, mmoja ya FA.
Ndio. Ndio.
Kilibadilika nini pia kwa Simba ambayo imepata goli moja? Kabla ya hapo mlikuwa mnamilikiwa sana na Azam takriban michezo mitatu mfululizo mkikutana nao.
Chagamba, Azamu anatuliaga sana anapocheza na mnyama.
Ndio.
Ndio maana Chagamba, ukirudi nyuma, mimi nilikuwa naomba dua Azamu acheze kama alivyocheza na Yanga.
Ndio.
Kwa sababu hatuache uhuru kwenye kutembea. Shanaelewa, tumeona kina Max, kina Pacome walioacha uhuru. Mimi nilikuwa naomba Chama aache uhuru, Libasi aache uhuru, Mpanzu aache uhuru. Ndani ya box la Azam tupige pasi tatu, pasi nne, afu tuangalie Chagamba nini tutakipata.
Ndio.
Lakini Chagamba, angalia leo kitu alichokifanya Ibenge. Cha kwanza kaenda kumnyima uhuru Chama. Cha pili kaenda kumnyima uhuru Aniset, kaenda kumnyima uhuru Libase. Maana yake Midmau nenda kafunge.
Funga wote hao.
Yaya Bizaidi the Brazilian nenda kafunge. Yaani ni wachezaji wawili wanaenda kutembea, umeona, kwenye maeneo ambayo kwetu sisi ni hatari. Maana yake namzungumzia Midmau anaenda kutembea kwa Libase, anaenda kutembea kwa Aniseti. Namzungumzia Yaya Bizaidi anaenda kutembea kwa Aniseti, anaenda kutembea kwa Libase.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Na ukija kuangalia, mwangalie Lameck Lawi leo alivyofanya utulivu kwa Chama. Anajua kabisa Chama ni mchezaji ambaye anahitaji sana kucheza akiwa free. Ushanielewa? Na ana hatari akiwa mbali, ana hatari kwa karibu.
Ndio.
Sasa alikuwa anachokifanya leo Lameck Lawi anaenda kucheza na Chama kama chandimu. Yaani hapa.
Hapa na hapa, yani tembea wote mimi na wewe.
Kwa hiyo maana yake walienda kutunyima uhuru, alafu sasa kaenda kumwanzisha Sopu ana spidi, kaenda kumwanzisha Dinado ana spidi, manake Mahema na kazi kubwa sana kwenda kumlinda Yusuf Kagoma, manake tuwe na viungo wawili wa kabaji. Na sisi tumemwanzisha Mahema, tunataka uhuru.
Ndio.
Azam acheze kama alivyocheza na Yanga. Mahema atembee, Yusuf Kagoma sio na kazi kubwa. Kwa hiyo Mahema sasa alikuwa na kazi kubwa, cha kwanza kwenda kumsaidia. Umeona? Kwenda kumsaidia Yusuf Kagoma kwa sababu anajua wachezaji wa Azam hao wawili wana spidi sana.
Ndio.
Umeona, ukimweka Faisal ana utulivu. Umeona, na ukimweka Gift Kitambala Bola ni mchezaji ambaye anasubiri hawa wawili watafute riziki. Umeona? Aidha idondoke kwa Faisal au idondoke kwa Kea aende kukili. Kwa hiyo tulikuwa tuna mazingira magumu sana kwenye staili ya uchezaji.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia Chagamba, dua yangu mimi ya kwanza, Azam wacheze kama walivyocheza na Yanga.
Wacheze kama walivyocheza na Yanga.
Yaani waliwaachia Yanga free. Umeona mechi zote mbili, ingawa mchezo wa kwanza Yanga walipoteza, lakini Yanga alikuwa free. Ndio maana Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kama vile namba 10 au namba 9.
Anatoa pasi za mwisho.
Anasogea, lakini leo mwangalie Lucien Deloki, mwangalie Tule. Yaani ni mchezaji ambaye Chagamba sisi Ismail Tule tunamtegemea kwenye kuanzisha mashambulizi. Yusuf Kagoma anasogea juu anakuwa kama namba 8, si ndio? Mahema anaenda kuwa kama namba 10, Chama anaenda kuwa kama namba 10, maana yake tunakuwa na wingi ya wachezaji Lakini leo alitunyima uhuru, ushanielewa?
Pale kwenye box la mpinzani.
Ndio maana leo amemwanzisha nani? Gift Kitambala Bola, tofauti na michezo miwili ya Yanga.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye Chagamba ana hatari, hauwezi ukamkimbia muda wote unahitaji kuwa naye hivi.
Ukae naye.
Sasa hautokuwa na uhuru kwenye kuanzisha mashambulizi. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, mimi naomba mchezo wetu uwe kama wa Yanga, kwa sababu najua Azamu, umeona, wanapocheza na sisi wanapata utulivu zaidi tofauti na wanapocheza na Yanga.
Miraji, kuna matukio ambayo watu nimewaona hata mimi mwenyewe kwa macho yangu ya kwamba ukimkamata Faisal ni kama umekamata nusu ya uchezaji wa Azam. Ukimkamata Chama ni kama umekamata nusu na robo ya uchezaji wa Simba. Ndio kitu kilichoonekana mchezo wa leo.
Chagamba, mchezo wa mpira duniani kote ipo hivyo. Wapo wachezaji wanakuwa ufunguo, umeona, kwenye first 11, na wapo wachezaji wanakuwa ufunguo kwenye kubadilisha matokeo, yani wale wachezaji ambao wanaoingia sabu. Ndio maana nikakwambia hivi Chagamba, katika mchezaji ambaye mimi namuogopa sana Azam ni Dinado.
Na kweli alionekana.
Lakini Faisal anajulikana ubora wake, yani sio mchezaji ambaye Uambiwe mara mbili.
Unatakiwa uambiwe mara mbili.
Yaani wewe mwenyewe ubora wa Faisal unajielezea.
Automatic.
Kwa hiyo sisi kwenda kumnyima uhuru Faisal ni jambo ambalo Chagamba la muhimu na linajulikana na lazima lifanyike. Ndio maana tukaenda kumnyima uhuru Faisal. Na uhuru kaenda kunyimwa vipi? Kaenda kunyimwa uhuru na usaidizi wa Mahema.
Tembea naye huyu.
Tembea naye. Ndio maana Mahema hakuwa na utulivu kwenda kumchezesha Chama. Umeona? Na ukija kuangalia Chama, Lameck Lawi alikuwa anatembea naye kama chandimu. Ndio maana Chagamba ukiangalia kipindi cha kwanza unaweza kujiulizaje hii mechi kweli?
ni fainali Haikuwa na hadhi ya kuonekana kama fainali.
Fainali kwa sababu watu walikuwa wananyimwa nafasi. Umeona wachezaji wa Azam kama kina Idinado tulikuwa tunawanyima nafasi.
Shanelewa? Ukija kumwangalia Faisali tunamnyima nafasi. Tule anashindwa kutoka, Lucien Deroki anashindwa kutoka. Kwenda kupunguza gap, kwenda kusogeza timu juu. Kwa sababu gani? Gift Kitambala Bola sio Seka huyo ambaye wewe unavyomzania, ni Seka ambaye Chagamba haondoki kwenye yale maeneo. Sasa Seka ambaye haondoki kwenye yale maeneo, Chagamba lazima achungwe sana, kwa sababu hao wote wanaotoka pembeni, wanaotoka kati, wanajua yule ndio mtu ambaye wa kumwangalia, kwa sababu hana uwezo wa kukimbia kushoto, hana uwezo wa kukimbia kulia, na hata akikimbia kwenye maeneo hana hatari. Kwa hiyo akikaa pale ndani ndo ana hatari zaidi. Sasa kukaa pale kwa Gift Kitambala Bola, umeona kukaa tofauti na Ngita. Unajua angecheza leo Ngita ungemuona Tule, ungemuona Lucien Deroki kwenye kusogeza timu. Kwa sababu Ngita ni mchezaji ambaye anapenda kukimbia, aidha kushoto au kulia.
Sasa huyu aliwaweka kule kule.
Sasa kama anakimbia kushoto kulia, lazima upate usaidizi. Kama akienda kushoto Yusuf Kagoma anaongezeka, Kibabage anaongezeka. Maana yake anakuwa na watu wawili.
Ndio.
Akienda kulia unamkuta Duchu, unamkuta Maema. Maana yake ana watu wawili. Hawa wakati wanasogea. Lakini Gift Kitambala Bola ni mchezaji anacheza kwenye yale maeneo. Na sio mchezaji Chagamba kukabwa na mtu mmoja. Mmoja kama anaenda kumpushi, mmoja kaokote.
Mwingine anaokota. Na kuna tukio moja ambalo alifanya hivyo hivyo, Tule akampush, akadondokea ndani ya box.
Ndio. Ndio.
Ile ilikuwa faulu au sio faulu?
Ile ni faulo ila ni nje.
Ilikuwa nje.
Ila ni faulo.
Ile ilikuwa faulu. Na kuna matukio ambayo yanasadikika kwamba refa hususan kipindi cha kwanza alikuwa anaamua matukio ambayo sio ya kadi, anaweka kadi ambayo ni ya kadi, aweki kadi kweli.
Ni faulo ila ni Ndio. Ndio. Chagamba unajua hawa marefa wetu Chagamba ndo tunarudi pale pale Chagamba. Yaani kama tairi linavyozunguruka. Umeona ukilaumu kupitiliza Chagamba unakosea. Shanaelewa? Kikubwa mchezo umeisha salama. Lakini Chagamba ukitaka tuyachambue ya marefa au warefa, yani refa wa leo au tuchambue wa marefa, Chagamba tutakesha. Kwa sababu ni tabia ambayo Chagamba ni ya muendeleo.
Sawa Miraji.
Kwa sababu ukisema mbona mchezaji fulani hajachukua kadi, watu watakukumbushia tukio fulani. Mbona tukio fulani refa huyu hakutoa kadi na wewe ulibebwa. Kwa hiyo Chagamba sisi kila siku tulikuwa tunapiga kelele, si ndio? Tulikuwa tunapiga kelele kwa Yanga, tunapiga kelele kwa Singida Black Star, tunapiga kelele kwa Namungo, si ndio Chagamba? Maana yake tulikuwa hatuchagui. Umeona?
Ni nani wa kumpigia kelele kwa haya matukio?
Ni nani kumpigia kelele kwa sababu ni matukio ya muendelezo kwa marefa.
Miraji, goli pekee ambao mnalipata linapitia mchezaji kujifunga yeye mwenyewe. Hamkufunga goli lingine lolote zaidi ya hilo. Lakini tuzungumzie ndugu yako Brazilian unapenda kumuita. Kajitundika mwenyewe.
Yaya bin Saidi alikuwa na wakati mgumu sana leo Chagamba.
Waya!
Alikuwa na wakati mgumu sana. Yaani kwenda kuwadhibiti viungo wa Simba pale wasicheze pale kati. Maana yake kumpa wakati mgumu Yusuf Kagoma, amsukumize Chama, amsukumize Maema, amsukumize Libasa, amsukumize Aniseti, amsukumize Mpanzu. Kafanya kazi kubwa sana. Lakini kazi yake haiwezi kuonekana kwa lile goli.
Kwa ile goli aliyojifunga mwenyewe.
Kwa sababu kitu ambacho kinachofuata utakuta ni mipango. Mwaka jana Simba walishawahi kumtaka mchezaji kama The Brazilian, kutakiwa na Simba ni jambo la kawaida, ni mchezaji mzuri. Na Chagamba follow kama zile Chagamba ni mbaya sana.
Mbona uko unaangalia golini?
Chagamba zile faulo ni mbaya sana. Alafu Chagamba ile mechi Chagamba ni ngumu nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Mechi imepigwa Chagamba. Kwani Chagamba sisi Unguja tulishinda goli ngapi?
Lini? Lini?
Finali na Yanga.
Moja.
Sasa unastuka vipi leo sisi kushinda moja?
Kweli mnazipikaga.
Vitu vimepikwa vile Chagamba. Chuma yuko ngumu, vitu vimepikwa. Ndio maana umeona goli hili na lile goli lazima liwe samjo samjo.
Moja. La kichawi chawi. Kwa goli
Ala sio kichawi chawi, sema mipango mipango.
la mipango mipango.
Lazima liwe samjo samjo yani. Yaani lazima ujiweke mwenyewe.
La kipemba pemba.
Lakini Chagamba baada ya lile goli, Chagamba tulitoka sana kwenye mchezo. Lakini Chagamba ukikaa, kwa nini Simba anatoka kwenye mchezo? Pressure mchezo ilituingia, pressure kombe ilituingia, utulivu wa Azam ulituingia.
Na kuna tukio la Azam Faisal kuchukua kadi nyekundu. Miraji, kwanza ile ni halali, tukubaliane hapo.
Yaani ile zaidi ya halali. Yaani ile ni zaidi ya halali.
Maana ile alifanyiwa fujo.
Ankali pale kaleta ushamba.
Alifanyiwa fujo.
Ankali pale kaleta ushamba, wala tusio waongo Chagamba. Ankali pale kazingua. Kwa sababu Chagamba tunakubali kweli Libase alimgusa, si ndio?
Alimfanyia fujo.
Lakini Faisali kwa ukubwa wa Faisali, mbona akacheza michezo mingi yenye pressure, si ndio? Chagamba unaweza ukajiuliza kwa nini kafanya vile? Alafu baada ya kupewa kadi, kwa nini hakuwa mtulivu? Kwa sababu hata kama kadi ya Samjo hairudi, lazima uende nje.
Ndio.
Sasa unavoleta vurugu kwa kitu ambacho Chagamba ni kweli umekosea, baadaye hata ukitulia Chagamba adhabu inavyokuja kukukuta tena, kwa sababu pale unakuta michezo miwili, kwa sababu ni ya moja kwa moja hii, si ndio? Haya Chagamba, kuna adhabu tena ije kukukuta, inakuwaje? Kwa sababu baada ya kutoka pale alienda kuleta vurugu pale nje.
Hata benchi la ufundi lao pia la Azam.
Umeona? Umeona? Ameenda kuleta vurugu tena pale nje. Sasa haya ndio umekaa hivi unaenda kuangalia kitu ulichokifanya, unakataaje? Ni kweli Libase kamgusa, hatujui pale alipomgusa Libase alimfinya au alimpiga Snake Shadow?
Kama au alikuwa anamvuta.
Au alimpiga Drunken Master?
Ai.
Hatuelewi alimpiga staili gani. Lakini sasa staili alizofungwa Faisali tumeziona.
Zimeonekana, yani zote zimemponza kuonekana.
Cha kwanza kafungua kishandu.
Kaya.
Cha pili kapiga Mohamed Ali.
Kumbe hizi ni kishandu. Hii Mohamed Ali.
Alafu akapiga Mohamed Ali. Tumeona, umeona kadi nyekundu amestahili.
Ndio.
Sasa Alitakiwa awe mpole kwa sababu hata kama ikiwa Samjo sio kweli kadi haifutiki, lakini kitendo alichokiendeleza kinaweza kaja kumkosti tena, afu kuja kuangalia daraja la Feisal Chagamba na pressure gani
kwa kadi ile pale.
Kitendo alichokifanya Feisal ndio alichokifanya Mudathiri haya mechi na Pamba. Chanelewa, Yanga anaongoza goli 2, kafutwa huku, mpira upo huku, kaenda kufungua. Unaweza ukajiuliza Yanga anaongoza, si ndio? Mechi mshaikamata na Mudathiri, wewe ndio mechi umeikamata vizuri, kwa sababu takriban magoli mawili nakumbuka ile mechi na Pamba alifunga Mudathiri, si ndio? Sasa angalia kitendo alichoenda kukifanya. Sawa Chagamba, kuna kipindi unaweza ukatetea ukasema damu inachemka, lakini Chagamba kuna matokeo mengine ushamba unazidi. Unajua Chagamba akampiga kichwani, angegeuka angempiga jichoni. Alafu jicho ndo haya nga.
Lakini cha kushangaza Miraji
unakuja timia hospitali pole. Mimi ukitaka pole na wewe lako nilitoboe.
Kwamba kama kutoboa hospitali mpaka leo Sasa Miraji, baada ya kupata kadi nyie ndio mkatoka mchezoni.
mtoboe. Usije. Sasa pale Chagamba tulikuwa tuna pressure sasa ya kombe. Pale tulikuwa tuna pressure ya kombe. Tushakipata hiki tulichokipata, tukizuie wapo pungufu, hawa hawatokuja kwa kujitoa. Azam washajua sisi hatuna cha kupoteza. Mbona tushatanguliwa, tupo pungufu. Kinachobakia ni ndio maana akaenda kumuingiza James Akaminko. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga mipira mirefu. Akaenda kumuingiza Ngita, maana yake akaenda kuongeza striker. Hakumtoa Kitambala bora, akaenda kuweka striker hawa wawili, maana yake sasa anataka mipira mirefu. Si ndio? Tunataka mipira mirefu inayotoka kushoto, inayotoka kulia, inayotoka kati. Na hivyo vitu James Akaminko anakupa. Sasa Chagamba sisi tulikuwa tuna pressure sasa ya matokeo.
Yaani kama mlikuwa muamini kama kombe linakuja.
Lakini kitu alichonifurahisha Steve Barker kwenda kuwaingiza wachezaji wawili. Kaenda kumuingiza Kante pale, kaenda kuongeza kiungo mkabaji, kaenda kumuingiza Mligo. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye kaingizwa, umeona, kutegemea ile mipira ambayo unaweza kusema ya kusukumana, kwa sababu ipo vizuri sana kwenye ile mipira. Ndio maana alivyoingia tukachukua kadi
hapo hapo. Yaani kama tukakaribishwa.
Lakini hizi sabu mbili mimi ndo zimenifurahisha sana. Kumuingiza Mligo yupo vizuri sana kwenye kukaba. Umeona, ukitaka mapambano ya nguvu, umeona, ukitaka akili Mligo anakupa kwenye kukaba.
Ndio.
Na kwenda kumuingiza Kante kwa sababu anajua pale kati ameshaingia, kashaingia nani? James Akaminko. Sasa nenda kaue James Akaminko asipige ile mipira yake. Kwa hiyo ile sabu Steve Barker mimi nimeielewa Chagamba.
Miraji, hatimaye Ibenge baada ya kuja Tanzania msimu wa kwanza anaondoka patupu.
Chagamba, mimi nilikwambia hakuna timu ambayo naiombea kabla msimu hujaisha nikutane nayo tena kama Azam. Ushaelewa?
Ndio.
Nimekwambia Chagamba, Simba ya dirisha dogo, si ndio? Azam kachukua pointi 4, lakini Chagamba sisi ni people. Tutakutana na mimi nilikuwa naombea sana. Ushaelewa, nikutane na Azam kwa sababu Yanga nishamfunga fainali. Azamu kama angetolewa na Yanga pa kujifichia angepata. Mimi nimechukua pointi 4 kwako, mimi kanitoa Yanga. Wewe hata kama umemfunga Yanga sio mimi. Ndio maana nilikuwa naombea kabla msimu hujaisha nikutane na Azam.
Umalizane naye.
Nikate kile kidomodomo kwa sababu kuna mashabiki samjo samjo wanajifanya wanalia kama Azamu yao. Haya sasa waogelee pale Nungu warudi huku.
Yaani Kwamba hawana nauli.
Sio walikuwa wanataka kombe. Sio walikuwa wanataka kombe. Sasa na zile penati zilizokataliwa pale kwao pale, sio walikuwa na posti posti. Sasa ole wao tuwaone, wachukue vipande hapa, refa aliwabeba, tutawapiga viboko. Watulie, waambie ule ndio ubaya ubwela.
Ngoja kwanza ueleweshe.
We?
Waeleweshe mwenyewe.
Wana tabia ya kuchukua vile vipande. Umeona hii offside, refa kawabeba. Si ndio? Waliposti sana zile penati zetu na akachukua penati zao za kitambo ambazo zilikuwa samjo samjo wakanaunganisha, si ndio? Sasa mechi hiyo imeisha, wakubali.
Yaani hautaki kuona wanaposti.
Wakubali. Sitaki kuona waposti vipande. Wakiposti fakulia.
Yaani waposti pale na kulia.
Fakulia. Wao sasa jifanya Azam, kumbe Samjo. Sasa waambie waposti fakulia hatuhitaji. Sasa watu washasafisha uwanja leo. Kesho tunaenda kukuonesha international. Umeona?
Rudia.
Sababu mbele mbele inatulia Liza. Liza kesho
Tunazungumzia pale DN.
Kesho live ujue, kesho ndo mnyama anatoka barabarani ujue. Hiyo ndo nakupa Liza na kambele. Alafu chini yake na Kaliza mwingine. Unajua zile zipo mbili.
Liza mbili.
Kuna kuuzia jezi, alafu kuna kupanda wachezaji. Ushasoma?
Ndio.
Alafu kunyuma sasa alafu ndo kuna lile oe oe. Alafu sasa DJ nilishakwambia Nixon Kibabage tunaenda kumuongezea stuli mbili.
Asimame kwa juu.
Asimame kwa juu pale. Achikite pale. Chikije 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 chikije. Alafu huku Kinkiba ndo anakaa nyuma kabisa gari la mwisho. Yaani Chagamba kesho tunataka tukuoneshe international Parade la standard yani kama hoteli basi lenye hadhi nyota 5.
parade. Sawa Miraji, lakini
kesho hiyo Chagamba. Yaani Chagamba kesho utakuja kuona maafa Terminal 2. Yaani sisi tunasubiri ratiba. Yaani viongozi wetu wakisemaje mara moja tuwasamee, si kawaida yetu. Poa tuwadai.
Yaani kama parade isiwepo sawa.
Poa si hatuwadai. Lakini wakisema mara moja hii imo, Chagamba hiyo kimataifa na maafa.
Lakini Miraji,
Lakini mimi nataka iwemo.
Leo ndo mmewafanyia nini wenzenu wafika pale kwenye jengo lenu wakakutana na goli?
Chagamba, wewe ubaya ubwela.
Yaani mskrini wote ule Unarudia video ile ile.
Wasi umepita. Na ule mgoli kesho tunatembea nao. Kuna MTV kuna mgari mmoja utafunga ule MTV ule Afu unawekwa kati ule.
mrefu.
Afu MTV unaonesha mbele na nyuma sasa mmoja. Ukikaa huku unauona, ukikaa huku unauona.
Goli la Chama.
Utakimbia wapi? Afu tuna kibali cha siku hizi.
Jangwani kuna ujenzi pale.
Nini?
Jangwani kuna ujenzi.
Kwa hiyo ujenzi unafika mpaka barabarani huku. Wao wamefunga wapi?
Wapita barabarani.
Wao wamefunga wapi tamasha lao? Leo tamasha lao wamefunga wapi?
Barabarani kwenu.
Na sisi ndio hapo hapo. Hapo hapo.
Haya bwana, ndio hivyo.
Madude yetu mawili. Alafu Chagamba unajua sisi tumeka rekodi. Tumemchukua mtu Unguja, tumemchukua mtu Pemba.
Wawili tofauti.
Wawili tofauti. Alafu sisi tulijipanga yoyote anayekuja finali sisi tunaruka naye.
Ndio.
Sisi hatuchagui.
Ndio.
Ndio maana mmoja ganganga. Sawa, huyu ndio umemsakizia, mlete. Hatua mwisho kajibaka mwenyewe.
Kajitia chuma mwenyewe. Basi bwana tumalize mechi yenyewe.
Hatari sana Chagamba. Chagamba, sasa tutaheshimiana hapa mjini. Heshima ipo. Utaongea nini? Nimekupiga muungano.
Ndio.
Haya. Mbili umeona papacho papacho. Umemsakizia dogo. Nimechukua CRDB, timu ambazo Chagamba 97. Kila hatua timu lazima itolewe. Haina sio pointi 3 kachukue kwa huyu kwa huyu, hakuna hiyo.
Yani mkimaisha FA, mfumo wa FA.
Haina hiyo.
Haya bwana, ndio hivyo tena Miraji kachukua kombe lake la kwanza la FA. Baada ya kufanya hivyo 2021 Tadeo Lwanga ndo alikuwa ila mmepitia mengi.
Wa familia. Bwana, michango inaendelea. Sherehe ya Simba sio mkaushe. Tarehe 2 mwezi wa 8 tunakwenda Safina twa ngoma ya Kigamboni ndugu zetu, kwenda kuwapa faraja ndugu zetu.
kuwatembelea Na sasa hivi kila mmoja ana furaha yake.
Kila mtu ana furaha yake.
Ndio, kila mtu ana kombe lake.
Nyinyi mna dude lenu na sisi tuna dude letu. Lakini ile michango inaendelea na namba mchango ni ile ile 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Familia, hili jambo letu sote, sio la Chagamba, sio la mara moja. Mi jambo langu la mnyama, la watoto yatima letu sote. Ukikasirika ukileta mambo ya Simba umewatenga.
Umewatenga watoto.
Umewatenga watoto.
Ndio.
Sasa wewe kama unafuatisha maneno yangu mimi mnabwabwaja bwabwaja ususe, hiyo shauri yako.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Ndio hivyo kwamba mapacha wa Kariakoo kila mmoja akapita njia yake, kila mmoja ameondoka na kile ambacho kabarikiwa kukipata katika msimu huu. Na mechi iliyochezwa leo ni rasmi ya kwamba tumeufunga msimu wa 2025 26. Mechi zitakazofuata zitaanza kufungua msimu 26 27. Shukrani sana kwa kutufuatilia kutoka hapa ambapo tulikuwepo.